Yaani mimi nikikuwa hata niko kwenye roho, nikikuwa naomba, nikikuwa nafanya kitu, nikishaona wali na maharage inanitoa kabisa kwenye maono, inanitoa kabisa.
Sio bana.
Yaani hiyo changamoto. Yaani mimi nikienda omba, yani nikienda fanya hata maombezi kwenye nyumba yako, nikiona tu ubwabwa mule, inanivuruga akili kabisa.
Sio bana. E bana, mambo vipi? Mambo yaje? Karibu tena kwa mara nyingine. Kama mnavyoona hapa in front of camera, I'm in front of screen yako. Si mwingine ni Stote. Lakini siku ya leo moja ya kitu ambacho kimenishangaza na kikanifanya niongee naye tuweze kujua moja mbili tatu mpaka nne kuhusiana na namna fulani ambavyo amevalia na vile ambavyo tunavyomjua. Yote hayo ungana nami kuyafahamu. Wewe inakuwaje?
Salama.
Mzima?
Tuko butamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walikum salamu.
Bana, nahitaji kwanza tufahamu. Wewe unajulikana kwa jina la Aronoifu Mwinjilisti au sio bana? Lakini siku leo tumeshangazwa na namna ulivyovalia. Imekuwa si kawaida wainjilisti kuvalia hivi, lakini kwako umevaa kama hivi. Labda ni kitu gani ambacho kimesababisha wewe kuvalia hivi?
Sawa. Cha kwanza nikusema kama mimi ukiniona mwinjilisti unaonaga nini sana zaidi?
Mara nyingi huwa napokuona mwinjilisti Stote unakuwa unahubiri na huku unatafuta vijana wafate njia ya inayompendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Na hapa nakuja kupiga injili, vijana wamfate Kristo, na wale wote ambao unawaona pale wamemfata Kristo kabisa.
Lakini
Yani wote kabisa wamemfata Kristo. Ukisema mwinjilisti unasema hii hapa. Yani hapo umegusia mwinjilisti. Na hapa cha kusema ukweli ni kusema kama mimi ni mwinjilisti na nikivaa hivi kanzu, hata kwenye maombi yangu navaaga kanzu hivi. Na ndo kanzu yangu ya maombi. Navaa hii, naombea watu wagonjwa wa mimba, wa mapepo wote nawaombea, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini kufatana na hivyo kuna ndugu yetu wa ndugu zetu hawa wawili ambaye ni Dingo na Swagaboy. Wale wa jamaa waliona tuko na kazi. Na hii kazi hatuwezi tukakosa mwinjilisti Stote akose kuonekana. Aje tu, aje afanye mambo yake. Kwa sababu ni kazi ambayo inahusiana na ndoa ya mkeka. Ndoa ya mkeka. Mimi nikasema basi hata kwa Kristo hiyo yote haikataziwi. Acha tufanye kazi tuwasapoti wenzetu. Ndio hivyo.
si tukazani pengine umetoka kwenye dini yako na kuingia kwenye dini la Mwenyezi Mungu, lakini tunashangazwa kusikia kuwa umeitwa tu kwa ajili ya ndoa ambayo hivi sasa inayopita ya Dingo na Swagaboy ambaye amemsapoti Dingo. Lakini cha kushangaza, wewe ndo ambao unaifungisha ndoa hiyo au kuna ustazu ambaye anafungisha ndoa hiyo?
Kusema ukweli, kusema kama kuna ustazi ambaye anafungisha ndoa hiyo. Ila mimi niko hapa kwa sababu Wakristo na Waislamu ni ukweli tu ndo unakosa pale, lakini sisi sote ni wacha Mungu. Sisi sote tuna, lakini Waislamu kuna kitu ambacho wanashindwa kukifahamu kuwa Yesu Kristo ndiye mwamba na Mwokozi na ndiyo Mungu. Wao wanakataa hicho kitu. Sasa sisi nao tunaishi tu kwa sababu sisi sote ni ndugu, lakini haiwezi kawezekana wao washindwe kumwamini Yesu Kristo kuwa yeye ndo Mungu. Na kama tuko hapa kwa sababu kuna shehe ambaye atakuja kuunganisha hii ndoa, atakuwa na mimi hapa, nitakuwa mwinjilisti na mimi nitakuwa pale. Yaani sisi na ule shehe ndo tutakuwa tunashirikiana kwa sababu ya kuunganisha vijana ndoa. Ndo hivyo.
Imekaaje Muislamu na mwinjilisti kukaa meza moja na kuunganisha ndoa, kitu kama hicho? Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa mmefanyeje mpaka ikawa hivyo.
Kwa sababu Muislamu hawezi akaweza bila mwinjilisti. Yaani Muislamu hawezi akaweza bila Mkristo, kwa sababu Mkristo ndo anaye njia ya uzima wa milele. Yaani atakafanya kila kitu chake lazima kwanza nipitishie mimi. Ndo hivyo.
Nahitaji tungezungumza mambo mengi ya dini, lakini sema sihitaji tuingie sana huko. Labda twende kwenye kazi yako ya uinjilisti. Ni changamoto zipi ambazo wewe unakutana nazo mara kwa mara wewe kama wewe?
Changamoto ambazo nakutana nazo sana ni kifinyo, wali na maharage. Yaani mimi nikikuwa hata niko kwenye roho, nikikuwa naomba, nikikuwa nafanya kitu, nikishaona wali na maharage inanitoa kabisa kwenye maono, inanitoa kabisa.
Sio bana.
Yaani hiyo changamoto. Yaani mimi nikienda omba, yani nikienda fanya hata maombezi kwenye nyumba yako, nikiona tu ubwabwa mule, inanivuruga akili kabisa.
Sio bana.
Yaani hiyo ndio inakuwaga changamoto yangu sana.
Unapenda kula.
Sana. Yaani wanakuambia hivi, moto moyoni pia kinywani. Au elewi hiyo msemo? Moto moyoni pia kinywani. Hafu ukitaja yale maombi ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, ombeni hivi, Baba yetu uliye juu mbinguni, utakuja sikia kuna sentensi mule ambayo inasema utupe leo chakula chetu cha kila siku. Yaani sisi wanadamu tumeumbiwa kula. Ni lazima, na ukikosa kukula siku moja, Mungu kula naandika unashinda njaa.
Au sio bana?
Ndio.
Bana, neno moja kwa wale ambao wanaotazama kwa sasa hivi.
Neno moja ni kuambia kama wazidi kusubscribe bangi naanza. Wazidi kusubscribe nani?
Varado Online TV.
Aha, Varado Online TV, TV yetu hii hapa. Na kushare na kutusupport sana kuhusiana na TV yetu, kwa sababu sisi tunapenda kusupport watu wengi. Na watafute mwinjilisti Stote Comedian popote pale, kuanzia Facebook, TikTok, Instagram, YouTube na popote pale watampata Stote Mwinjilisti, Stote Comedian. Wakiandika tu Stote Comedian kila kitu kinakuwa sawa. Ndio hivyo ndugu yangu.